I have to find this file.
The document? Ah, okay.
Yeah.
So let me see the file.
But are you are sharing it?
Let me find it.
It's in the WhatsApp.
Yeah,
Yeah, I know, but I saved it, but that's why I'm looking where it is.
yeah, nitashiriki hapa dakika moja tafadhali. Subiri nifungue faili hapa. Maswali ya kuongea ndo haya hapa.
Mwalimu,
Naam, ndio.
do you want me to just ask these questions and he answer the question, or you want a dialogue where he take turns and where he ask me the same question, or should we take one and then we review, take the same again?
Yeah, like if I ask what tunataka, if I ask you for example, unaishi wapi? You reply by saying ninaishi Uswidi, then you can also ask him na wewe unaishi wapi?
Yeah.
So that it goes like that.
Okay. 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 Asante, asante.
Karibu sana, karibu sana. Sawa sawa. Ninajaribu kushiriki skrini ili tuone maswali. Sawa sawa.
Are you ready, Arpad?
We can start, but I don't
Okay.
find the file, so and it's not shared also.
Okay, but let's answer the question. Let's try. Let's see. Hujambo,
Sijambo.
jina lako ni nani?
Jina yangu ni Arpad.
Unatoka nchi gani?
Jina lako ni nani?
Unaishi wapi?
Oh, Roger, I also asked your name.
Ah, pole pole. Jina langu ni Roger.
Asante. Ninatoka nchi Hungary, Hungaria.
Oh, sawa.
Na wewe?
Ninatoka nchi ya Uswidi. Unaishi wapi?
Ninaishi Budapest au Nyali. Wewe? Unaishi wapi?
Mimi ninaishi Säffle, Uswidi na Mombasa.
Ah, sawa.
Unazungumza lugha gani?
Ninaungumza lugha ki Hungarian au Kiingereza, Ujerumani kidogo, Russian, mwalimu, how you say Russian?
Urusi, Urusi.
Urusi.
Urusi, Rumani, na ninajifunza Kiswahili. Wewe, Roger?
Mimi ninazungumza lugha ya Kiswidi, Kiingereza na Kiswahili kidogo.
Sawa.
Una kaka au dada?
Unfortunately, pole, pole, mwalimu, how is unfortunately?
You say nasikitika, nasikitika.
Nasikitika hapana. Kaka.
Nitaandika hapa kwenye sehemu ya maandishi. Tunasema nasikitika, sina.
Nasitikita sina. What is sina for?
Sina means I don't have, but we say nasikitika. Can you hear me? Unaweza kunisikia?
Nasitikita Nasikitika sina kaka au dada.
Oh.
Wewe?
Niko na kaka moja pekee, sina dada.
Sina dada. Aha.
Ndio.
Sawa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Asante.
Okay, asante sana.
Wazazi wako wanaitwa nani?
Yeah, okay. Subiri kaka Roja, subiri kidogo. Vizuri sana hapa. Nitauliza swali moja kaka Arpad, unatoka Urusi?
Ndio. Na, no, hapana.
Amazing.
Unaongea Kirusi?
Ninazungumza Rusi. Urusi.
Ah, okay. Pole sana basi, wakati huo sikusikia vizuri. Ilifaa kusema kwamba ninaongea au ninazungumza Kirusi, si Urusi. Urusi ni nchi, Kirusi ni lugha. Okay? Sema ninaongea Kirusi.
Ninaongea Kirusi.
Vizuri sana, vizuri sana. Privet, Arpad.
Ah, привет.
Как дела?
Ah, хорошо.
Aha, меня зовут Abdul.
Wewe pia unaongea Kirusi kidogo?
Ah, kidogo kidogo, ninaongea Kirusi kidogo kidogo. Nina rafiki Mrusi kutoka Urusi.
Wewe alikuwa Urusia?
Ah, hapana, hapana. Nina rafiki Mrusi.
Ah,
Nina rafiki kutoka Urusi, ndiyo.
Sawa.
Asante, tuendelee, tuendelee. Okay, vizuri sana kaka Roja na kaka Arpad. Number two, familia, familia.
Maybe I start then. Wazazi wako wanaitwa nani, Roger?
Baba yangu anaitwa Björn na mama yangu anaitwa Maybrit. Na wewe? Na wazazi wako wanaitwa nani?
Baba yangu anaitwa Arpad tu na mama anaitwa Anna Maria.
Oh.
Una ndugu wangapi?
Nina ndugu mmoja pekee. Na wewe? Una ndugu wangapi?
Mimi hakuna ndugu, sina ndugu.
You didn't have any, right?
Sina ndugu. Wewe kuna kaka moja. Baba yako anafanya kazi gani?
Baba yangu alikuwa mhandisi wa magari katika kampuni ya Volvo kabla ya kustaafu. Na wewe? Baba yako anafanya kazi gani?
Baba yangu anisaidia bustani yangu. Tayari baba yangu ni mtu mzee, sifanya kazi. Mwalimu, how we say it's pensioned?
Retired, yeah.
Ah, okay. Alistaafu. Nitaandika hapa kwenye maandishi alistaafu.
Yeah.
Alistaafu, ndio, alistaafu.
Alistaafu. So baba yangu tayari alistaafu.
Mimi pia. Mimi pia. Mine too.
Sawa. Baba alikuwa niandishi engineer.
Ah.
Niandishi? Or what?
Mhandisi, mhandisi,
What? Huh?
mhandisi.
Mhandisi, mhandisi. Mhandisi. Alikuwa mhandisi. Mama yako anapenda kufanya nini?
Mama yangu anapenda kuoka mkate. Na wewe? Mama yako anapenda kufanya nini?
Oh, mama yangu alistaafu. Anasubiri he's waiting for her grandchildren.
Ah,
How do I say? Mwalimu.
Anasubiri wajukuu, anasubiri wajukuu.
What? Anasubiri wajukuu.
Ndiyo, anasubiri wajukuu.
Anasubiri wajukuu. Mama alikuwa mwalimu wa muziki.
Sawa. Hmm.
So, sawa. Je, una wanyama wa kufugwa nyumbani?
Nina paka mmoja anaitwa Barsik. Je,
Anaitwa Borsik.
yeah.
Paka yako ni rangi gani?
Ndio, ndio.
Which color is your?
Brown. I don't remember brown in English. Brown. Chocolate. Oh, brown, brown.
Oh,
Okay, brown we say hudhurungi.
Yeah, ndio.
Rungi. It's very rare. Brown cat. Mwalimu.
Yeah, no, it's common. Brown cats are common.
Yes?
Yeah. You know, yeah, me and Sonia, the other student, me and Sonia, we have almost similar cats, you know?
Okay.
Yeah, yeah, brown.
Oh, brown.
Yeah.
Hudhurungi. Hudhurungi. Okay.
Ndio, ndio. Na wewe?
Rangi
Na wewe? Je, una wanyama wa kufugwa nyumbani?
Ndio. Kuna kuku mingi.
Mhm.
Kuku wanatoa mayai. Mwalimu, it's correct?
Kuku wanataga mayai. Nitaandika hapa wanataga, they lay. Wanataga.
Wanataga mayai. Kuku wanataga mayai. Ndio. So,
Je.
Aha, sawa sawa, vizuri sana kaka Arpad na kaka Roger. Okay, we have this word paka. Paka is an animal, so we say paka wako instead of paka yako. Just for the noun class in For the nouns in Mua class, we say paka wako, but we say that we have exceptions for family members.
Ah.
We can see here wazazi wako. We say wazazi wako because wazazi is in Mua class and singular form is mzazi if there are many wazazi. But here ndugu, baba, mama, these are the exception where we use yako instead of wako. But paka and other animals, you will say wako. Sawa, yours. Asante sana, asante sana. Kwa kweli mnaongea vizuri. Tatu, tatu, tutaendelea hapa tatu. Tuendelee, karibuni.
Mm. Eh, unaamka saa ngapi asubuhi? Arpad?
Ninaamka saa 2 asubuhi. Abewe?
Mimi ninaamka saa moja kasorobo asubuhi.
Moja as what?
Kasorobo asubuhi.
Aha, asante.
A quarter to seven. I think that, I don't know. That's what I believe. Unakula nini kwa fingua wait, kinywa for breakfast? Oh, pole.
Ninakula kwa chamsha kinywa mayai na ninakunywa chai. Wewe?
Ah, mimi pia majani na kahawa.
Mimi, aha, kahawa.
Unapenda Pole pole kahawa, yeah.
Mimi pia nakunywa kahawa, lakini sasa hakuna kahawa. Kahawa imeisha. Mwalimu, the coffee has finished.
Kahawa imeisha, imeisha.
What? Kahawa imeisha. Kahawa kwenye Kenya imeishwa.
Ah, hapana, kuna kahawa Kenya.
Alileta kahawa katika Kenya hadi Hungary.
Ah, vizuri vizuri. Ah, safi safi, vizuri sana. Bila shaka wewe unapenda kahawa sana.
Lakini kahawa imeisha tayari.
Unahitaji kuagiza kahawa mpya, kahawa nyingine. Sawa.
Unapenda kufanya nini baada ya kazi, Arpad?
Baada ya kwa sababu ninafanya kazi nyumbani, kuna ofisi nyumbani. Ninafanya kazi lini ninataka. So mimi hakuna muda kazi. So it's a kind of a mixture of work and not work.
Okay. Free time. Okay.
How do we say, Mwalimu, it's mixed?
Mixed is mchanganyiko, mchanganyiko.
Uchanganyiko, muda yangu kwa kazi ya naishi imechanganyika.
Yeah, okay, imechanganyika, it's mixed. Oh, ni mchanganyiko.
Yes,
Also it's mixed. Sawa?
asante. Abebe, Roger?
Baada ya kazi napenda kusoma vitabu na kazi ya ufundi,
Kazi ya ufundi, what is that?
some crafts. I do. I'm a handy. I do things with my hands.
Ah,
Yeah,
nzuri.
like bracelets.
Oh.
Ah, unapenda kula chakula gani?
Ninapenda samaki. Napenda matunda parachichi pia. Ninakula samaki pamoja wali. Ninapenda kunywa juisi maembe. Wewe?
Napenda kuku na wali.
Ah, sawa.
Yeah. Unalala saa ngapi usiku?
Ninalala kuchelewa, too late. It means hadi ninalala hadi jioni. No, too late. Jioni sana. Ninalala jioni sana.
Yeah.
Saa let me see. It's six, six. Saa 6 jioni. Saa 6 ili saa 5 jioni. Is that 11 at night, Mwalimu?
Saa 6 jioni, saa 6, saa 5, saa 5 usiku. In Swahili we say usiku.
Ah, we say usiku na jioni.
Yeah,
Oh,
yeah. You know, for the European countries, up to a bit, I think 9 p.m. we say evening, but in Swahili, night start at 7
already.
p.m. 7 p.m. we say usiku. That time is usiku already. So from there up to very, very late, we say usiku, usiku, usiku. So if it's 11, tutasema ninalala saa 5 usiku.
Si, saa 5 usiku. Asante. Unalala saa ngapi usiku, Roger?
Nalala usiku wa manane.
Nane. 10 o'clock.
Yeah.
No.
Or 10 o'clock or no?
Midnight.
Ah, that is sita, not? No.
Okay. You know, where is this?
Midnight is sita.
Okay, Usiku wa manane. Usiku wa manane is a period in the night that is from about 2 a.m. to 3 a.m. 2 a.m. to 3 a.m. That is usiku wa manane.
Oh, that's okay. That's not what I meant. Okay. Then I hopefully sleep. Pole pole.
So you say at midnight,
Yeah, I will say midnight here, around 12, but of course I see the clock here now and Mwalimu for a lesson here, and I think it's sita.
but that is saa 6 usiku.
Usiku.
Yeah.
Yeah, deal. Deal.
Okay.
Yeah.
Asante. Mwalimu, kuna swali?
Okay. Vizuri sana, vizuri sana. Sina swali lolote. Tutaendelea hapa, but when you want to say I sleep late or I wake up late, oh, people say, so most Swahili speakers say ninalala kuchelewa. Ninalala kuchelewa. Kuchelewa is a verb and also it is a noun. Also used as a noun. So you can say ninalala kuchelewa or you can say ninachelewa kulala. Ninachelewa kulala.
Can you spell Shilewa? Because it's very hard. Shilewa.
Yeah, nitaandika hapa kwenye chats hapa.
Thank you.
Sawa. Kuchelewa.
Usiku Shilewa.
Kuchelewa, ndio.
Ninachelewa
Ninalala. Ninachelewa.
Ninachelewa kulala, ndio.
Hulala.
Yes, ninachelewa kulala.
Hulala, this HU. It's habitual.
With a K, kulala. Ndio.
Okay.
Okay, vizuri. Tutaendelea hapa. Hali ya hewa, karibuni.
Leo hali ya hewa ikoje?
Oh, hali ya hewa Uswidi ni baridi. Na wewe, Arpad? Ndio hali ya hewa?
Hali ya hewa katika Hungary kuna joto, kuna nzuri leo. Unapenda hali ya hewa ya joto au baridi?
Napenda joto na jua. Na wewe?
Pia ninapenda joto. Katika nchi yako ni msimu gani unapenda zaidi?
Napenda masika sana kwa sababu inafanya mimea kuwa na mvuto na ndege wa angani kuimba. Na wewe?
Oh, I need to translate what did you say? Sorry.
Okay,
Please help.
no problem. Do you want me to repeat again?
Yeah.
Napenda masika sana kwa sababu inafanya mimea kuwa na mvuto na ndege kwa angani kuimba.
Now, what is Nandege? The birds are coming or what?
No, the trees are getting green and the birds are singing for me. Kuimba.
Ah, this is the what season is this? Is spring, no?
Spring. It's spring.
Okay.
Masika sana. Masika sana. I thought it's spring.
Masika sana.
Masika is spring. Yeah, ndio. Msimu wa
Masika. Ah, ndio.
Na wewe?
Mimi pia unapenda msimu masika kwa sababu tayari ni jua chochote. Upepo ni nzuri, si mkali na ndio. Sipendi baridi.
Mimi pia, mimi pia.
So, mvua ikinyesha unapenda kufanya nini?
Mimi napenda kukaa ndani na kutazama filamu nzuri
Ah, ndio. Mimi
ya kihistoria au hali halisi au something. Na wewe?
Mimi I watch.
Kutazama. I think it's kutazama.
Ninatazama YouTube.
Oh,
Baridi kwenye YouTube. Na ninapenda kucheza chess pia. Sawa, ninapenda kucheza chess. Hakuna muda siku kila siku.
Sawa.
So, je, kuna theluji katika nchi yako?
Ndio. Kila mwaka kuna theluji nyingine. Na wewe, Abad?
Katika Hungary kuna theluji mara chache sana. Katika Swidi kuna theluji mara gani? It's correct, Mwalimu. How many times?
Mara ngapi? Mara ngapi?
Mara ngapi? Asante. Roger.
Yeah, you're asking how many times it snows, right?
Ndio.
You know, it's snow like
Every time.
No, but we still have snow, you know. I can see that.
Oh.
Yeah, from my mother's window here. Yeah, I can see.
My God.
So it's not gone.
Ah, oh.
Yeah.
So you have kuna theluji
Leo.
continue moment, continuously, kwa mfululizo. Mwalimu?
Mfululizo, continuously, ndiyo. Mfululizo.
Ndio.
Kwa Swidi kuna theluji wa mfululizo.
Ndio.
Okay, asante.
Aha, vizuri. Kenya. Na je, katika Hungaria kuna theluji mfululizo kwa mfululizo?
Hapana. Katika Hungary kuna theluji mara moja, mara tatu. Ndio.
Sawa sawa, mara moja, mara tatu. Aha, sawa sawa.
Theluji kidogo, very low, low.
Kidogo sana, kidogo sana.
Kidogo sana.
Vizuri, asante sana, asante sana. Tutaendelea hapa. Sehemu ya mwisho ni kusafiri, kusafiri, to travel or traveling. Karibuni tafadhali, kusafiri.
Umewahi kusafiri kwenda nchi gani, Arpad?
Oh, nimewahi kusafiri kwenda nchi Rusia, Ukraine, Kiingereza, Kifaransa, Hispania, Germany is Ujerumani. Pia katika USA. Ndio, na napenda kusafiri Kenya pia. Wewe?
Nimesafiri hadi Ugiriki,
Greek,
Thailand. Ugiriki, Greece, yeah.
Greece, no? Asante.
Thailand, Norway, Denmark, Uingereza,
Ah,
Uturuki, Tunisia, Ghana, and Kenya.
oh, wewe alikuwa kwenye Hungary.
Hapana, not yet. How you say not yet?
Bado.
But you said Uingereza. It's Hungary, no?
No, Uingereza is England, Great Britain. Kiingereza, Uingereza.
Ah, Kiingereza.
No, Kiingereza is the language, the country, not Kiingereza.
I understood. Yes.
Kiingereza is the language.
And the country?
Uingereza is the country, I think.
Uingereza. Ah, ndio. It sounds like Hungary, so sorry.
Great Britain. No, it's but that's what I think. We will hear from Karim soon, but I think it's Uingereza because that's Great Britain, London. I've been to London.
Okay.
Yeah.
Asante.
Okay, let's continue. Unapenda kusafiri kwa gari, basi au ndege au pikipiki?
Ninapenda kusafiri kwa ndege tu. Wewe?
Na ninapenda kusafiri na ndege, treni na basi na pikipiki. I like motorbikes also.
Piki piki kuna tayari sana. For me it's for me.
Yeah, but you know, it's an yeah, I think it's an extra spot on the travel, when you take that a challenge.
I mean, yes.
Ungependa kutembelea nchi gani siku moja?
Ningependa kutembelea nchi Thailand.
Oh,
Na Indi tena na Bali Bali mara mpya, mara kwanza, ndio.
oh,
Mara ya kwanza, ndiyo, vizuri.
Mara ya kwanza. Sijui, labda katika Uganda, labda kaka Mustafa invites us
Somalia.
Somalia.
Mogadishu. I think it's from Mogadishu.
Mogadishu.
Yeah, unaishi Mogadishu.
Ah,
Anaishi.
Anaishi Mogadishu.
okay. So, sawa, asante. Ah, wewe,
Mimi ningependa kutembelea Afrika Kusini siku moja.
Afrika Kusini. Ah, ndio.
South Africa. Yeah.
Mhm.
Je,
Kwa sababu kwa nini? Kwa nini ungependa kusafiri katika Afrika Kusini?
rafiki yangu,
Ah, anaishi hapa.
je, umewahi kupanda ndege?
Ah, ndio, ndio. Mara wengi.
Mimi pia, mimi pia.
Nzuri.
Unapenda kwenda wapi wakati wa likizo?
Wa kawaida ninaenda Kenya. Wewe?
Ah, mimi pia ninapenda kupumzika na kuogelea Diani, Kenya.
Ninapenda Diani pia. Nzuri, nzuri sana.
Nzuri sana, asante.
Asante.
Asante sana kaka Arpad na kaka Roja, asante sana, hongera. Kaka Roja, umewahi kwenda Ghana? Ghana.
Ndio.
Aha, vizuri sana.
Accra, Accra, Accra and Tema, yeah, both, yeah, in Ghana. Before before the COVID.
Vizuri sana. Aha, sawa sawa, vizuri. Okay, so for the countries, Kaka Roja, how do you say England? England. Kwa Kiswahili, England,
Mm, I,
the Britain. Yeah,
yeah, Great Britain. I thought it was Uingereza.
you're correct. Hongera sana. Uingereza, vizuri sana. Okay, kaka Arpad, how do you say Russia?
Rusi.
Yes, Urusi, Urusi,
Urusi. Ah,
Urusi. So we have difference between the countries and the languages. For instance, Urusi is a country and Kirusi is a language, the Russian language. Then Uhispania is Spain, then Kihispania is a language.
And this Urusi is this nchi is noun class U, U, U.
Yeah, U. It's not U, but it's not U.
And
It's we say Urusi, the countries, the countries.
We say they are in, we use e, ita, let's say Russia will allow, Urusi itaruhusu, Kenya itaruhusu, Tanzania itaruhusu, all of them N class.
M class.
N, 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 N,
N class. They are N class.
N class. N.
Asante.
Ndio, vizuri sana. Asante. Je, kuna swali lolote pengine ungependa kuuliza?
Mwalimu, mwalimu,
Ndio. Naam,
unapenda kwenda wapi wakati wa likizo?
ninapenda kwenda Zanzibar. Zanzibar na Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah, Zanzibar na Dar es Salaam ni nzuri sana. Ninapenda sana. Nilienda Dar es Salaam mara moja na nilienda Dar es Salaam mara tatu, lakini nilienda Zanzibar mara moja na ningependa kwenda tena Zanzibar. Ni nzuri sana.
Wewe kufanya nini katika Dar es Salaam?
Dar es Salaam ninakutana na marafiki, tunaenda kwenye pwani, tunajaribu vyakula vya Kiswahili, vyakula vitamu sana vya Kiswahili, na nafurahia sana kuongea na marafiki zangu pale Dar es Salaam, na tunaenda ufukweni pamoja, tunafurahia baridi nzuri kutoka ufukwe. Wakati zamani nilienda kule, nilienda Coco Beach pale, nilikuwa na rafiki yangu kutoka Misri, Mena, tulienda Coco Beach.
Ah,
Ndio,
sawa, asante.
asante sana, asante sana. Ni vizuri baada ya kazi unaenda kidogo unapumzika, akili inapumzika na unafurahi sana. Mombasa iko vipi kaka Arpad? Mombasa ilikuwa vipi?
Mombasa ni nzuri. Ninaishi katika Nyali.
Nyali, ndio.
Ninapenda pwani na baridi, the ocean, na baharini.
Ya bahari.
Mm.
Ah, sawa sawa, vizuri sana. Kaka Roja, wewe unapenda kwenda wapi kwa likizo?
Tafadhali. What did you say?
Unapenda kwenda wapi kwa likizo? Unaenda wapi? Yeah, where do you go for holiday? Unapenda kwenda wapi kwa likizo?
Yeah, just relaxing. Like that. In Kenya, I will go to Diani, of course. Go to Diani.
Ah, Diani, vizuri sana. Diani ni nzuri. Kuna watu wengi Diani?
Again, pole.
Je, kuna watu wengi Diani?
Watu wengi. Mm.
Yeah, crowds, a lot of people.
Hapana,
Ah, hakuna watu wengi.
hapana, hapana, kama Mombasa. Mombasa watu wengi sana wengine.
Aha, sawa sawa, ndio vizuri sana na kufahamu. Mombasa kuna watu wengi lakini Diani hakuna watu wengi. Sawa sawa, vizuri sana. Na tuseme we have this word umewahi. So if someone asks you this question, umewahi kupanda ndege? Umewahi, it has two meanings. The first meaning is have you ever, umewahi kula chapati. So you come to Kenya and you hear about a lot of chapati per day, then someone asks you, umewahi kula chapati? Have you ever eaten chapati? If you have, you say ndio, but if no, you say hapana.
Mm.
Kaka Roja, umewahi kula chapati?
Ndio, ndio.
Na kaka Arpad wewe je?
Ndio basi.
Ndio. Aha, sawa sawa. Umewahi Umewahi kula nyama mbichi? Yeah. If you go to Masai community, we have some people they eat this, not only Masai, some Masai, but Ethiopia, they eat raw meat. So someone can ask you, umewahi kula nyama mbichi?
Umewahi kula nyama mbichi?
Aha.
Hapana, si kanibali.
Hapana, sijawahi. Aha, vizuri. Hapana, sijawahi. Okay, vizuri sana.
Wewe?
Ah, sijawahi.
Wewe?
La, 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 sijawahi. La hasha. Siwezi.
La hasha.
Yeah, no, completely no.
Ah, okay.
Yeah, if you want to emphasize no, say la hasha.
Masai, watu Masai kunywa chochote blood also.
Yeah, wanakunywa damu, ndio. Masai wanakunywa damu.
Damu.
Yeah. Ukienda kwa Masai unahitaji kujaribu, you need to try damu. Yeah.
Ah, damu.
Yeah, ndio. Damu ya ng'ombe.
Damu na ng'ombe au damu wa mbuzi.
Yeah, ndio, ndio. Okay. The second meaning of the word kuwahi, this one, if you say nimewahi, it simply means to arrive on time for something, maybe for the meeting, for the bus, for the flight. You tell the people nimewahi means I have arrived on time. But if you have not arrived, you have missed, you say sijawahi basi, means I missed the bus. Sijawahi basi jamani, I have missed the bus. But if you have arrived on time, you say nimewahi. Let's say you arrive on time for the class. Nimewahi darasa leo. I arrived on time for the class. Ndio. Sawa sawa, vizuri. Nitauliza kaka Arpad, je, wewe uliwahi darasa la Kiswahili leo?
Umewahi darasa ya Kiswahili leo?
Yeah, uliwahi. Uliwahi. Did you arrive on time for the Swahili class? Did you get it on time?
Leo ndio. Nimewahi dakika moja tayari before.
Kabla. Sawa, vizuri sana, vizuri sana.
Kabla.
Asante, asante. Okay, asanteni sana basi, asante. Nitawatumia rekodi ya darasa hili baadaye kwenye WhatsApp na tutaonana Jumatatu. Nawatakia wakati mwema,
Wakati wiki mwema.
weekend njema. Asante sana,
Wikendi njema.
asante. Kwa heri kaka Roger, wakati
Kwaheri.
Kwaheri, kwaheri.
Asante.
Asante.
Mwema.